Wakati pazia la msimu wa 2024-2025 likikaribia kufungwa, macho ya vilabu vikubwa barani Afrika tayari vimeelekezwa kwenye dirisha la usajili, ikiwa ni wakati wa kusaka vipaji kwa ajili ya msimu ujao, ambapo klabu ya Simba maarufu kama Wekundu wa Msimbazi inabaki kuwa miongoni mwa timu zilizoonyesha dhamira kubwa ya mabadiliko msimu huu mara baada ya kufanya usajili mkubwa uliowezesha kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho CAF 2024-2025 pamoja na kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu NBC, tofauti ya pointi moja tu nyuma ya watani zao wa jadi Yanga Sport Club. Katika msimu huu ukiwa umesalia na mechi chache kabla ya kufika tamati, tayari tetesi za usajili zimeanza kusikika rasmi na Wekundu wa Msimbazi, mabosi wa Simba wameanza mipango ya ndani kwa ndani ili kuhakikisha wanajenga kikosi imara kitakachotwaa taji la ligi kuu na kufanya vizuri zaidi kimataifa msimu ujao. So katika kipindi hiki au katika Afro Sportline ya leo utafahamu zaidi majina ya wachezaji wanaotajwa kuwa kwenye rada za mabadiliko ndani ya Simba na wale wanaomaliza mikataba na wanaotajwa kutemwa, lakini pamoja na hatua zinazochukuliwa na klabu kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu wa 2025. So katika wiki hii mabosi wa Simba walikutana katika kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichoongozwa na mwenyekiti Mohamed Mo Dewji sambamba na viongozi wa zamani, kikao ambacho waliweza kujadili mambo mbalimbali ikiwemo kupitia ripoti ya kocha Fadlu Davids kwa ajili ya kusuka kikosi cha msimu ujao pamoja na tathmini ya msimu uliomalizika. Waliafikiana na pendekezo la kocha la kuanzisha au kuanza usajili wa mashine sita. Taarifa kutoka ndani ya klabu zimedokeza kwa kiongozi wa Simba amekubali kusaini mikataba mipya ya mwaka mmoja na benchi la ufundi likiongozwa na kocha Fadlu Davids ikiwa na kipengele cha kuongezwa wengine. Hatua hii inahitimisha sitofahamu iliyokuwapo juu ya adma ya benchi la ufundi mara baada ya kushindwa kufika mafanikio yaliyotarajiwa msimu uliopita, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. So kwa mujibu wa chanzo cha ndani, kocha Fadlu Davids ameweza kupendekeza aongezewe nguvu kwa baadhi ya maeneo muhimu katika kikosi cha sasa kwa kuletewa wachezaji wapya wasiopungua sita. Maeneo hayo ni pamoja na mshambuliaji, kuongeza nguvu kwa eneo analocheza Jean Charles aliyemaliza kinara wa mabao wa ligi akifunga mabao 16 na kutoa assist 9. Ripoti ya awali ya Fadlu inahitaji Charles aongezewe nguvu zaidi, lakini pia beki wa kati anahitajika, beki wa kati mwenye uwezo wa kukaba kwa akili na nguvu, lakini pia kiungo mkabaji anataka kiungo mkabaji mwenye ubora kama au kushinda Yusuf Kagoma, lakini pia kiungo mshambuliaji nambari 10 mwenye ubora kushinda Charles, winga wa kulia mwenye makali kushinda Joshua Mutale, lakini pia mshambuliaji wa kati mwenye ujuzi wa kufunga kushinda kuliko Steven Mukwala na Leon Ateba. Sababu kubwa ya kutaka mshambuliaji mwingine ni kutokana na taarifa kwamba huenda Mukwala anaweza kuondoka mara baada ya kupata ofa yenye maana inayowezesha kuipa timu hiyo fedha nzuri kutoka klabu ya Afrika Kaskazini ambayo hata hivyo haijafahamika. Hata hivyo chanzo cha hicho akijataja wachezaji waliopendekezwa moja kwa moja, lakini taarifa zinaonyesha kuwa mabosi wa klabu hiyo wameshaanza kazi ya kusaka beki mpya wa kati atakayetoka kati ya vikosi vya majeshi kama ilivyokuwa kipa atakayechukuliwa nafasi aliyoacha Aishi Manula na aliyerudi sasa katika timu yake ya zamani ya Azam FC. Bwana Aishi Manula akiwa tayari kashaiaga timu ya Wekundu wa Msimbazi akiwa amerejea timu yake ya zamani Azam, lakini pia Shomari Kapombe mkataba wake uko mwisho na bado haijulikani ataendelea ama la. Lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala nahodha wa kikosi hatua moja nje ya mlango, beki wa kushoto huyu wa muda mrefu ambaye kwa sasa ni nahodha wa timu hiyo yupo kwenye hali ya kusubiri licha ya mpango wake mkubwa kwa zaidi ya misimu 10. Simba anadaiwa kuchelewa kumwongezea mkataba mpya. Lakini Fabrice Ngoma kiungo fundi akaribia mwisho wa safari yake pia. Na ukiangalia Simba inafanya juhudi kubwa kuimarisha pia kikosi chao kabla ya msimu mpya licha ya uwezekano wa kuondoka kwa baadhi ya nyota. Kuna taarifa kwa viongozi uko mbioni kuanza mazungumzo mapya na baadhi ya mastaa wake waliobaki wakiwemo Sadio Konote, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa kivutio licha ya kushindwa kupata nafasi ya kudumu Yanga mara baada ya kuondoka Msimbazi. Sasa anahusishwa kurejea Simba kwa msimu ujao. Lakini wachezaji chipukizi kama Yusuf Kagoma na Pape Sakho wanatajwa pia kupewa nafasi zaidi msimu ujao kutokana na ubora waliouonesha. Na ukiangalia mpaka hivi sasa ripoti ambayo ipo ni kwamba wachezaji baadhi tayari wameshaanza kuiaga Simba Sport Club, ambapo mchezaji Omari Omari tayari kashatolewa kwa mkopo kwenda Mashujaa FC, ambapo taarifa imeweza kutolewa na klabu hii ya Simba. Lakini pia Asante Fabrice Ngoma naye pia yuko ati kuondoka Simba, lakini pia na wachezaji wengine wengi ambao bado taarifa nyingine zaidi zinaendelea kutoka. Na kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na uongozi wa Simba, timu inatarajia kufanya kazi maeneo yafuatayo kwenye dirisha la usajili: mlinda mlango huyo, lakini pia beki wa kati, lakini pia kiungo mkabaji na mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo Simba ikiwa inaelekea msimu ujao inaonekana imejipanga vyema sana, inajipanga na inajitahidi kupitia uongozi wake huo, na nahisi wanajitahidi kuziba pengo la makosa ambayo yalifanyika hapo msimu ulioisha wa kupoteza mechi nyingi, lakini pia watani wao kuonekana wako juu zaidi katika kuimarisha kikosi chao, chanzo ambacho kilifanya waibuke kuwa washindi wa pili katika NBC Premier League na watani wao wa jadi kushika nafasi ya kwanza na kuchukua kombe kabisa. Ndio sasa msikilizaji na mtazamaji, basi unaendelea kutazama na kusikiliza AfroMedia, lakini tugeukie kwa upande wao watani Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sport Club, na wao pia wameshaanza kuonesha nia yao ya dhati ya kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu wa mpya wa 2025-2026, ambapo hatua hii inakuja kufuatia baadhi ya wachezaji wa utegemezi kuondoka klabuni hapo, hali iliyoibua haja kufanya usajili wa kimkakati ili kuimarisha au kuhakikisha ushindani unaendelea kudumu katika mashindano ya kitaifa na kimataifa ikiwemo ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB na michuano ya CAF. Katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, tetesi za usajili Yanga 2025-2026 zimechukua nafasi kubwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Taarifa zinazoonyesha kuwa Yanga Sport Club imejikita katika kuhakikisha kikosi kinakuwa bora zaidi kwa kuwasajili wachezaji wa ndani na wa kimataifa wenye uwezo wa juu, nidhamu na uzoefu unaohitajika kwenye soka la ushindi. So wachezaji wanaotajwa kuongezwa mkataba ndani ya Yanga kwa msimu ujao ni pamoja na Maxi Nzengeli, mchezaji kutoka DRC Congo, lakini pia Khalid Aucho, mchezaji kutoka Uganda, Pacome Zouzoua, Ivory Coast huyu, lakini pia Dickson Job kutoka Tanzania na Mudathiru Yahaya kutoka Tanzania. Sambamba na hilo ni kwamba majina ya wachezaji wanaotajwa kujiunga na Yanga ni Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars na Faisal Salum Feitoto kutoka Azam. Huyu mchezaji huyu alikuwa akichezea Yanga kabla hajaenda Azam. Kwa hiyo tetesi zilizoko mezani hivi mpaka sasa ni kwamba Faisal anaweza akarejea muda wowote katika timu yake ya zamani Yanga Sport Club, pamoja na Seltin huyu hapa kutoka Zoman FC. Na wachezaji waliondoka rasmi Yanga Sport Club pamoja na Steven Aziz Ki ambaye ameshakujiunga rasmi na Wydad Athletic Club ya Morocco kwa dau la jumla ya shilingi bilioni 2.9. Hii ni moja ya dili kubwa kuwahi kufanyika katika historia ya usajili Tanzania, ambapo Aziz Ki aliweza kuiwakilisha Yanga kwa mafanikio makubwa kwa misimu mitatu, na sasa anajiunga na hiyo Wydad, tayari kashajiunga na mashindano ya klabu ya bingwa duniani, bado anapiga mpira wake kule. Na wachezaji walio katika hatari ya kuondoka alikuwepo ni Jonathan Mkude, Clatous Chama pamoja na Yao. Hawa walikuwa Yao ni beki kutoka Ivory Coast ambaye amekuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha na hadi hivi sasa amecheza mechi 7 pekee msimu huu. Uwezekano wa kuongezewa mikataba ni mdogo hasa baada ya Yanga kumsajili Israel Mwenda aliyechukua nafasi yake. Hivyo basi tukiangalia katika watani wote wa jadi pande zote mbili wako vizuri katika swala zima la usajili, Simba akiwa anaimarisha kikosi, lakini pia Yanga naye ikiwa anaimarisha kikosi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu NBC Premier League. Sasa michuano bado inaendelea na kasi katika mpira bado inaendelea dhidi ya watani hawa.
Hayo ni yangu kati ya mengi ambayo nimekuandalia siku ya leo. Jina langu ni Haji Mwana Sport na hii hapa ni Afro Sportline. Endelea ku stick hapo hapo ukitazama na kusikiliza AfroMedia, maana sisi ndo wakali wa habari zote kemkem hapa nchini Tanzania. Hadi wakati mwingine, bye bye.